A presidential candidate, mimi, if I was given an opportunity to be president of this country, there will be no good nonsense in this country. Lazima serikali iwe serikali na wakora ni wakora, na kama wakora wanafanya namna hiyo, sheria iko inatuambia tufanye nini na All Saints Cathedral is in the capital city of our country. How can people beat up thugs, criminals, beat up people to all, even into All Saints Cathedral in the capital city of our country? How can that happen? I don't understand whether our leaders have a sense of shame.
No,
it is very humiliating for our country to see those kinds of things we are seeing. Because we can have political differences will not end even after the elections next year. We are a democracy. We will always argue. We will always have differences of opinion. But we should manage ourselves responsibly. That is not the way.
Daktari Fred Okengo Matiang'i, the Jubilee Deputy Party Leader and the Jubilee presidential candidate, has left a very stern warning to you, to goons. Goons wameambiwa kitu kimoja. Please, before we continue, I beg for your subscription and like. Matiang'i ameambia magoons waombe sana asichaguliwe akuwe rais. That is not the message amewaambia. Make sure he will never be the president of Kenya because if he will, goons will regret. Amewaambia wasijaribu. Wasimjaribu. You know, we know Matiang'i as a simple man. He just says what he does. He doesn't just talk and say anything. Amesema government is very quiet on goons. Tumeona leo pale Ol Kalou goons wana shoot mpaka polisi. And the police are not doing anything. Polisi wako na bunduki tu wamebeba tu kama vimbo. So Dr. Fred Matiang'i has left this message to goons. Amewambia he will never tolerate it. He will never tolerate it. He will never tolerate them. That goons nonsense, as he says it. Kwamba that is goonism nonsense. I feel like I feel him. Let's listen to what Dr. Fred Matiang'i has told goons na Wakenya kwa pamoja. Tumsikize the presidential candidate himself, the opposition waiting flag bearer in 2027. Let's listen to Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Hatuwezi kufika mahali eti watoto hawaendi shule, sijui matibabu hakuna, hakuna chakula kwa hospitali, watu wanapigwa kila siku. I mean, one pledge I can make to Kenya as a presidential candidate, mimi, if I was given an opportunity to be president of this country, there will be no good nonsense in this country. Lazima serikali iwe serikali na wakora ni wakora, na kama wakora wanafanya namna hiyo, sheria iko inatuambia tufanye nini na wakora, tutafuata sheria. Lakini sio eti unaangalia pande hii watu wanabeba beba wakora hapa, eti wao ndio wakubwa, kwa sababu ni marafiki wa serikali na ni marafiki wa mkubwa, kwa sababu wao ni marafiki wa mkubwa wa nchi, wako na kibali kufanya ushenzi kama huo. It cannot work.